Mi nakwambia hiyo kolabo ni takataka. Waambie ni takataka. Hakuna kitu yenye imefanywa hapo kitu ya maana. Na hii ujinga
Kasapul.
Kasipul anasema ni takataka hiyo. Umesikia kweli?
Eh, ule mse.
Anasema takataka. Kauli yako gani wazi kulingana na hali vile song imekuwa? Iko trending by the way.
Song vida noma, lakini song yenyewe bana bado, lakini vida iko fresh.
Vida iliweza.
Vida iliweza bana.
Mm.
Vida noma.
Watu wengi wanasema mara song ilikuwa fake, sijui sasa wamekaa wametoa kitu bonoko. Sasa unashangaaje? Vijana wamekaa chini wametoa wimbo.
Mm, mm.
Inakuwaje? Wame release.
Eh, noma. Au si unajua sasa hiyo washakuwa wasanii wa bigi, unaona?
Mm. Mm.
Eh, au si wasanii wanakamkam.
Mm.
So ni wase ilikuwa wase kama ilikuwa kikutana wafikirie kitu kali ya kutoa, unaona?
Wasanii wa big. Mhm.
Eh, haikukuwa tu wakutane na wanakimbia studio mbio. Wangetafuta maraita wa kuandikia mziki kali ama wangekaa chini vizuri. Juu melody ni ile ile. Yaani wamefanya kitu ya kishebedu kabisa.
So in short unamaanisha au same mistari ilikuwa chini kabisa.
In short mimi namaanisha Kasapul ako tu sawa.
Ni takataka.
Eh,
Mi nakwambia hiyo kolabo ni takataka.
ako tu poa.
Anyway, nimeona pale kwenye social media mazee watu wengi, kuna producer sijui anajiita nani. Kuna producer fulani pale alisema mazee, ngoma mmefanya mazee, mmechoma sana. So mngetafuta producer sijui nini. Yaani kuna wasee wanasikizanga music na design fulani hauelewi.
Mm.
So unashangaa kuna watu wanasikiza music na design fulani yenyewe yenye mtu mwingine hawezi elewa.
Mm. Eh, sasa unajua pengine labda Bahati aliambia Willy Paul hiyo story, lakini unajua Willy Paul hawezi mcontrol man.
So kwa nini mnasema Willy Paul ndiye alirecord?
Eh, anakuanga producer, unacheki hiyo beat ni zile zake.
Ati zinafanana.
Eh, za chi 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 chiki chiki chi.
Ati hizo ndio beat za Willy Paul.
Ah, hiyo beat zake hizo.
Eh, so mna
Ukisikia zisikie tu vizuri tu.
mm.
Eh, so but mimi ile kitu naweza dai Willy Paul ni msanii ako na talanta, kila mtu anajua.
Mm. No, atatupeleka huko juu tukimsupport.
Mm. Lakini akianza kufuatana na ndugu yake man.
Anachoma.
Ah, ah.
Hawa ni wasanii wawili wa big.
Mimi nakwambia ukweli, mimi nakwambia ukweli.
Mbona Wakenya wapendi watu wakipendana? Kuna wakati ulikuwa unasema yeye Willy Paul na Bahati wamechukiana. Sasa hivi wametoa song mara kidogo niliona Obinna alipost kitu akasema kama kuna makosa Willy Paul na Bahati wamefanya ni kufanya collab. Hii industry inahitaji kuchukiana. Sijui kama alikuwa anamaanisha ukweli ama nini.
Ako
Juu alisema industry ni kuchukiana.
hapo
Vile wao walikuwa wanachukiana hivyo. Mm.
alitumia terms ni unajua kazi inaitwa kazi ni upepo yani like ni upepo.
Upepo yani.
I think alikuwa anamaanisha hivyo, alikuwa na.
Mhm.